Wakazi wa kaunti ya Machakos wamepokea huduma za bure za matibabu kupitia kambi ya matibabu iliyoandaliwa na hospitali ya Plaza Specialist iliyonuia kuwahamasisha wananchi kuhusu magonjwa ya figo, ugonjwa wa kisukari pamoja na ugonjwa wa shinikizo la damu. Edwin Kigoli, msimamizi wa hospitali hiyo, amesisitiza umuhimu wa vipimo vya mara kwa mara ili kusaidia katika kugundulika mapema kwa magonjwa, huku akitoa wito kwa umma kujisajili kwa bima ya afya ya SHA anayosema imewasaidia wengi kupata huduma za matibabu kwa bei nafuu.
Kambi ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na hospitali ya Plaza Specialist mjini Machakos ilitoa nafasi kwa wakazi wa eneo hilo kupata huduma za bure za matibabu, ikiwa ni pamoja na vipimo vya magonjwa ya figo, ugonjwa wa shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari pamoja na ushauri kuhusu magonjwa hayo.
Today we are largely focused on diabetes and other lifestyle illnesses to ensure that we are able to screen our community and flag those who could be developing or are showing signs of contracting such illnesses, and also to just ensure that people have knowledge of their health status.
Kulingana na Edwin Kigoli, mmoja wa waandalizi wa kambi hiyo, hatua hii ilinuia kuimarisha afya katika jamii, akisisitiza umuhimu wa vipimo vya mara kwa mara ili kusaidia katika kugundua na kutibu magonjwa kabla hayajasambaa na kusababisha madhara makubwa.
Sometimes these illnesses build over time, and if they are not flagged beforehand, it can spiral into something else. So this camp is ensuring that people have to know the state of their health well in advance, so that in case there is any risk factor or there is any issue we are able to detect, we address ahead of time.
Amesisitiza umuhimu wa kujisajili kwa bima ya afya ya SHA ili kupokea huduma za matibabu, hasa kwa wagonjwa wa figo wanaohitaji huduma za mara kwa mara, akiitaja bima hiyo kuwa ya bei nafuu kwa mwananchi wa kawaida.
SHA is very important, particularly in ensuring that people are able to receive comprehensive healthcare. The majority of the patients we see are SHA patients, and therefore this is a cover that I encourage each and every one of us to register with. For example, a patient who is undergoing dialysis is fully catered for by SHA.
Vijana waliojitokeza kupata huduma kupitia kambi hiyo wamewarai vijana wenzao kuwa waangalifu kuhusu afya yao, ikibainika kuwa wengi wao hawajihusishi katika masuala ya afya.
I heard it from a church announcement, nikaamua at least nikuje nijue health status yangu vile iko.
Most of them, they don't care, maybe because they fear, ama pia by experience in the community, maybe wakuje wapatikane na the sickness, pia inawapea stress.
So, sisi kama youth, we literally tuna avoidingi sana ku get checked up, and it is something very important. So I'd really like to urge you as youth tukuje tukue checked up at our early ages, time yenye tuko na free time to go get checked up.
James Mwangi, Undugu TV.